Habari wapendwa wangu, karibu sana kwenye channel hii. Karibuni sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Tafadhali tazama hii video mpaka mwisho na uconsider kusubscribe kwa ajili ya video nyingi, nyingi zaidi ambazo zinahusu mambo mbalimbali yenye faida kwenye maisha yetu. So leo nitaelekeza namna ya kutengeneza mafuta ya nazi. Hapo nimeweka nazi ambayo mimi nimeiblend kwenye blender and then nimeiwekea maji. Ninavyo vyombo hapa ambavyo nitavitumia kwa ajili ya kuichuja nazi yangu. Kwa hiyo nazi unazohitajika kutumia katika kutengeneza mafuta ya nazi kwa njia ya moto ni nazi ambazo zimekomaa vizuri, ndizo zitakazokupa mafuta ya kutosha. Kwa hiyo hapo nimeweka maji kwenye hiyo nazi ambayo nimeblend. Of course nimeblendia kwa kutumia maji, lakini nikaongezea tena na maji mengine. Na hapo nafanya kama kuifikicha na kuikamua kabla ya kuweza kuichuja, ili kuhakikisha kwamba lile tui lote linatoka vizuri kwenye yale machicha na tunapata maximum ya mafuta ambayo tunaweza kupata. Hapa leo nimetumia nazi 1.5 katika kutengeneza mafuta haya. Nawakaribisha vile vile muweze kujipatia kitabu cha jinsi ya kutengeneza bidhaa za viwandani ambazo zinahusu masuala ya usafi pamoja na urembo. Ni kitabu kizuri sana, kinafundisha vitu vingi kuhusu sabuni za maji, kuhusu sabuni za vipande, kuhusu sabuni za urembo, kuhusu bidhaa mbalimbali za masuala ya usafi na masuala ya urembo. Utajifunza vitu vingi sana. So wale ambao mmekuwa mkiulizia hichi kitabu, please karibuni, kinapatikana. Utakachohitaji kufanya ni kuwasiliana na mimi tu, utajipatia kitabu chako. Na popote ulipo kinakufikia kwa njia rahisi. So utakamua nazi yako kama hivyo ninavyofanya na kuhakikisha kwamba unaweka machicha hayo pembeni kabla ya kumimina kwenye chujio, kwa sababu ukimimina yakiwa bado yote machicha yako mengi itakuwa ni shida kwenye kuchuja, na wakati mwingine machicha yanaweza yakamwagikia kwenye chombo cha pili ambacho unataka kiende na tui peke yake na sio machicha. Make sure unafanya hizi process kama mimi ninavyofanya, kuhakikisha unafikicha nazi yako kwanza, halafu ndio uikamue na kuichuja. Tumia chujio ambalo lina vitundu vidogo vidogo zaidi kuliko chujio ambalo lina vitundu vikubwa, kwa sababu ukitumia lenye vitundu vikubwa hayo baadhi ya machicha yatapenya na hauyahitaji katika chombo chako cha pili. So hapo mnavyoona ninachuja kama hivyo kwa yale machicha ambayo yalikuwa yamebaki, na ajali kama hizo zinajitokeza. So hata kama kwenye kuedit, lakini sikutaka hiyo mwache kuiona. Kikubwa tu ni kwamba uhakikishe umechuja vizuri. Yale machicha yaliyobaki nimeyaongezea maji kidogo na nitafikicha tena, kwa sababu bado kuna katui katakuwa kamebaki huko. Na mimi nataka nihakikishe kwamba tui lote, yani yale machicha yanabaki bila tui lolote, ili niweze kupata mafuta mengi zaidi. Ukiacha tui lako likiwa bado, ukiacha machicha yako yakiwa bado yana tui, utajikuta kwamba kuna mafuta mengine unayaacha yanaenda kumwagwa na yale machicha. Kwa make sure kwamba unakamua vya kutosha yale machicha yako ili yabaki matupu na tui unalipata lote la kutosha. Kwa hiyo hapa nimeongezea tena kwenye yale maji ya awali niliyokuwa nimechuja ili kuweza kupata sasa tui langu lote kwa ujumla wake. Na hata hapo nikikamua utaona haya maji ya mara ya pili hayana weupe sana kama yale ya mara ya kwanza. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba machicha yetu sasa tui limeisha kwenye machicha na tunaweza tukaproceed. So hapo narudia tena kuchuja ili kuhakikisha kwamba kama kuna machicha yote ambayo yalipenya awali katika kuchuja, basi hapa niweze kuchuja tena vizuri, na kama mnavyoona kuna machicha kiasi. Huo brown brown wa mwishoni ni kutokana na lile ganda la nje la nazi. Kwa sababu nazi sizimenyi, nina blend kama zilivyo. Kwa hiyo inaacha huo brown kutokana na lile ganda la nazi la nje. Kwa hiyo unavyotengeneza mafuta yako ya nazi, utatumia chombo kipana kama hicho au chochote kile ambacho kina nafasi. Tui letu la nazi tayari liko hapo, tumeshalichuja, tumeshakamua nazi, tumeshaichuja na tui liko safi tayari kabisa kwa kuliacha sasa kwa muda wa masaa 12. Kama hivyo nilitengeneza jioni, kwa hiyo niliacha tena mpaka kesho yake jioni, kwa sababu asubuhi mpaka mchana sikuwa na muda, nilikuwa katika majukumu mengine. Kwa hiyo baada ya masaa 24 jumla kupita, muonekano wa tui letu ni kama hivyo. Tui lenye mafuta mafuta limejitenga juu, halafu kwa chini ndio kuna maji maji. Kwa hiyo kazi tutakayofanya hapa ni kuchota lile tui zito lililoko juu lenye mafuta, na tunalichota tunaweka kwenye kikaango kwa ajili ya kuanza kuchemsha mafuta yetu. Kwa hiyo utachota hivyo kwa uangalifu ili kuhakikisha kwamba unapata lile la juu tu, na kama maji yatajitokeza umechota kwa bahati mbaya basi yawe ni kidogo sana. Nafanya hivi ili kuhakikisha kwamba katika kuyapata mafuta yetu situmii gharama kubwa ya nishati kuchemsha haya maji yote mpaka yakauke ndio nije kupata mafuta. Kwa sababu kuna njia nyingine ambayo watu huwa wanatumia katika kutengeneza mafuta. Unakuta maji yote hayo anayabandika jikoni anaanza kuchemsha. Lakini hiyo itakugharimu nishati nyingi na muda mrefu mpaka kuja kuyapata mafuta. Wakati ukiliacha tu linajitenga lenyewe baada ya masaa 12 mpaka 24. Kwa hiyo nimechukua hapo chujio, nimeweza kutoa hiyo ya juu kuhakikisha hata vile vidogo vidogo nimeweza kuvitoa, na tui zito lote sasa liko kwenye kikaango na moto ndo kama hivyo umeshawaka. Tutachemsha kwa moto wa wastani. Sijaongeza kitu kingine tofauti na tui lenyewe. Tutaanza kwa kuchemsha kama hivyo unavyoona. Kadiri muda utakavyozidi kwenda, basi tui hili litaanza kutoa mafuta ambayo yataanza kuonekana. Ni vyema ukatumia moto wa wastani katika kuchemsha mafuta yako. Usitumie moto mkali uliopitiliza, mafuta yataungua, yatakuwa meusi. Tumia moto wa wastani. Hapo baada ya dakika chache unaona mafuta tayari yameshaanza kujitenga na lile tui. Mafuta yameanza kujitenga na tui, na hata hapo unaona kabisa mafuta yanaonekana. Haya yanaonekana kama maji maji ni mafuta. Na hapa tena baada ya dakika chache tena yamezidi kuwa mafuta mengi zaidi na lile tui limezidi kuonekana kuwa brown. So mafuta yetu ni kama hivyo, tunayachuja hapo, tunayamimina kwenye chombo kingine tayari kwa matumizi. Haya mafuta unaweza kutumia kupika, unaweza kutumia kupaka kwenye nywele, unaweza kutumia kupaka mwilini. Yanafaa kwa watoto wachanga mpaka watu wazima. Na unaweza pia ukatengeneza mafuta yako ya biashara. Kadiri unavyotumia nazi nyingi ndivyo utapata mafuta mengi zaidi. Kadiri nazi zako zinavyokuwa zimekomaa zaidi ndipo utapata mafuta mengi. Naomba subscribe kwa video nyingi zaidi. Tutaonana katika video inayofuata. Bye for now.